Afrika, mchezo wa marudiano kati ya wewe na Agosto. Mchezo kwanza unautazama vipi?
Kwanza nasema wana Simba bado game haijaisha, dakika 90 za kule tai huku na bado nyumbani. Unaelewa mpira lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ina maana wachezaji, viongozi waelewe game bado haijaisha. Kuna game moja tulichezaga Botswana kule tukashinda kwao, tukaja kwa matokeo yakawa mabaya. Lakini na imani viongozi na wachezaji watakuwa kuna vitu fulani wamejifunza. Tumefunga goli 3-1, wale sio wabaya, ni timu nzuri ambayo inatafuta nafasi, ina uwezo mkubwa. Ina maana tukitulia vizuri ushindi nyumbani utapatikana.
Mkitulia vizuri ushindi utapatikana. Juma Mgunda alisema kwamba bado mchezo haujamalizika ingawa Simba mnaongoza magoli 3-1. Hili neno la Juma Mgunda kusema kwamba mchezo bado haujamalizika, wewe kama shabiki na kama mwanachama, hili neno unalipokea vipi kama wewe mwanachama?
Ni kweli iko sahihi sana kocha. Kocha anaelewa na kocha anajua falsafa za mpira. Ni kweli game bado haijaisha, game bado ngumu. Unajua tusibweteke kwa goli 3-1, tusibweteke kwa hivyo. Bado mpira nikitumia kibaya sana. Unaweza ukajiamini umefaulu, ukaja kwenye pichi yenu watu na wao pia na binadamu. Tumewafunga kwao na washangaa kuja kupindua meza. Maana sababu bado wachezaji watulie, wapambane kama wapanda kwa jihadi, ushindi uweze kupatikana.
Miongoni mwa maneno ambayo yanayosemwa siku zote kwamba Moses Phiri ni miongoni mwa mshambuliaji ambaye hazungumzwi sana kwenye midomo ya watu, lakini kazi ambayo anayoifanya uwanjani wewe mwenyewe binafsi unaiona. Neno moja kwa Moses Phiri.
Phiri ni mchezaji ambaye kweli haimbwi. Phiri ni mtu ambaye hasemu sana, lakini nashindwa kuelewa. Lakini Phiri ni mtu ambaye professional mmoja mzuri sana. Kila game ambayo Phiri kacheza kwenye ligi yetu, hata kwenye klabu bingwa, ni mtu ambaye unamwona uwanjani anapambana na uwezo mkubwa, anajua kutarget mpira, anajua kufunga magoli, hata magoli ambayo anafunga magoli magumu. Ni mtu mmoja ambaye anaweza ukamuimba lakini mwingine haonekani. Lakini na imani kuna siku na muda utafikana na ubora wa Phiri utaonekana na kuna siku waweza hivi wakaja kuja kumwimba.
Ipo siku unakuja
watamwimba Phiri. Mimi nakwambia ubora wake unaonekana, lakini kwa siku watamwimba Phiri.
Huu mchezo tarehe 16 ya mwezi huu wa 10 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wewe unayaona magoli mangapi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Mimi kwa uzoefu wa nilivyoangalia game ya mwanzo na kesho kutwa, kwa uzoefu wa wachezaji wangu, mimi na imani tutapiga 3-0.
Wapo ambao walisema kwamba Simba kwenye hatua hii amepangiwa vibonde, yani amekutana timu vibonde na ndio maana amekuwa amepata matokeo dhidi ya Nyasa Big Bullet, lakini juzi na De Agosto. Wana Simba, kauli hii ambayo inatoka kwa watani wenu mnaizungumziaje? Wakwambia kwamba Namungo alimtia 6 hapa Tanzania mwaka juzi wakati wanakutana na De Agosto.
Unajua watu wanaishi kwa kukariri, hakuna kibonde. Hatua iliyofika hii ni hatua ngumu, ni hatua ambayo kila mmoja akijipanga, hamna kibonde. Umeelewa? Kwa Azam kwa funga goli 6 kwa timu ambayo haijasajiliwa, timu ambayo haina uwezo. Sasa jamaa wachezaji wazuri kama yule Rasta yule na wengine moja moja Watoru yule ni wazuri ambao wanaweza kupambana. Na sasa hivi game itakuwa ngumu, game itakuwa tafu, na imani tutapambana na ushindi utapatikana. Na imani timu yangu ina uwezo, na naamini wachezaji wangu, naamini kocha wangu Mgunda, matokeo yatakuwa mazuri zaidi.
Ukiangalia kidogo umezungumzia sana Simba, lakini tume kidogo ukizungumzia Simba, mtani wako na yeye anacheza kesho kutwa. Nafasi ya mtani wako unaiona hatua ya group stage?
Wale Mimi nasema shughuli ishakwisha. Washaribu nyumbani, ishatoka hiyo mzee. Hiyo hakuna kumba Mungu, hakuna ya Rabbi toba. Huku hii shughuli itakuwa waifanye nyumbani kwetu huku. Umeshindwa nyumbani kwetu huku, utafanya kule. Nasema hivi Yanga warudi nyumbani waende kucheza kwenye nini NBC. NBC ndio timu ambayo ndio ligi ambayo Yanga wanaiweza kwa ajili ya fitina, lakini kwa huko hawawezi baba. Huko ni mnyama. Simba ndio anajua fitina za klabu bingwa. Simba anaweza kwa klabu bingwa na Simba na msimu huu anafika nusu finali.
Tumesikia bwana ameambiwa kule mechi yao haionyeshi wala haitangazwi.
Ndio fitina hizo, ndio ujue fitina. Washaita masiala huko. Wale Waarabu hawana masiala. Washaita masiala huko. Na yeye aliwaambia na Ibenge. Kamwambia maelezo mdogo wangu una 80. Ngoja uje nyumbani kule game haionyeshwi na kule moto utawashwa na vumbi itatokea na kule utafunga hata goli 5. Mimi nakwambia Yanga ndio shusha kisha. Yanga ndio basi ashusha kisha.
Mpira lakini bado hujaisha.
Yanga ana uwezo wa kumtoa yule, mimi ahadi yangu kwa pale pale nilitoa mimi mwanzo ndio ile ile. Yanga hawezi kumtoa yule jamaa. Pale ndio shusha kisha pale. Ndio basi tena warudi katika NBC. Kama wana akili hata kwa kwenye wasiende.
Lakini mpira una matokeo matatu.
Hawawezi, sio kwa wale. Kweli una lakini sio kwa wale. Kwa timu ya Yanga dhaifu na jamaa wazuri, hawezi kutoboa Yanga. Atoboe Yanga, mimi nakwambia mjomba.
Wewe unaona msimu huu Simba kufika hatua gani? Robo finali au nusu finali?
Nusu finali.
Wewe msimu huu ni nusu finali.
Nusu finali, mimi nakuhakikishia hivi. Msimu unakuja tutachukua ubingwa.
Msimu unakuja?
Ubingwa tunachukua. Msimu huu nusu finali eh. Msimu huu nusu finali ya Mgunda.
Msimu unaokuja Simba bingwa.
Na kocha huyu ambaye kiongozi
Huyu huyu Mgunda Guardiola huyu huyu tuondoka naye huyu huyu, hatumwachi basi, hatumfukuzi.
Leo Oktoba 16, Ahmed Ally ni siku yake ya kuzaliwa. Wewe kama mwanachama unamwambiaje?
Namtakia kila la heri, Mungu amsaidie, ampe maisha marefu. Ni mtu ambaye msemaji mzuri, msemaji bora, akatulia na akili na discipline, amtukani mtu, ana confidence zote. Nasema Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu, azidi kuiongoza Simba.
Shukrani.
Asante.